Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Msimu wa 2021-2022 tayari ushatamatika na tumeshuhudia mambo mengi ambayo yamefanyika katika ligi hiyo, ikiwa tumeshuhudia timu ya Yanga kurejesha heshima yao kama mabingwa wa kihistoria. Wametoa kombe lao kwa msimu huu likiwa ni kombe la 28. Wao ndio wakiwa mabingwa mara nyingi wa ligi kuu tangia kuanzishwa kwake kuliko timu yeyote ile. Ndio naweza nikasema hivyo, na ndio maana wanajiita mabingwa wa kihistoria. Na msimu huu wamerudisha heshima yao iliyokuwa imepotea takriban misimu minne iliyopita. Wamekosa ubingwa wa ligi kuu misimu minne iliyopita, na makombe hayo yote yakiwa yanaenda upande wa watani zao wa jadi. Lakini msimu huu wamefanya kubwa kuliko. Kwanza ni kutoa kombe la ligi kuu wakiwa unbeaten, yani msimu mzima hawajafungwa katika michezo ya ligi kuu. Lakini pia wakatoa kombe la FA, lakini pia wakapata na kombe la ngao ya hisani, yani ngao ya jamii. Lakini kwa umuhimu naweza nikasema ni makombe mawili, ligi kuu na FA. Lakini pia kimataifa kiasi fulani hawajafanya vizuri, na ndio maana wanaendelea kufanya maandalizi kwa kufanya usajili mkubwa msimu huu ili msimu ujao kimataifa waweze kufanya vizuri zaidi. Taarifa ambayo Yanga Sports Club wameitoa kwa siku ya leo ni kuhusiana na msimu mpya wa 2022-2023 kwamba wanakwenda kutoa jezi. Yes, Yanga katika sehemu ambayo huwa wanafanya vizuri na wanaingiza mapato ya kutosha ni katika uuzwaji wa jezi. Utajiuliza, Yanga wanauza jezi nyingi ni kwa sababu ya kuwa na mashabiki wengi au sababu ni nini? Lakini kitu kingine ambacho kinachagiza Yanga kuuza zaidi jezi, na ukiangalia uuzwaji wa jezi, zile pesa zinazopatikana ndo zinakuja kusaidia katika mambo mengine ya kimiundombinu. Yanga wanauzaga sana jezi ni kwa sababu ya ubora wa jezi. Jezi za Yanga inadaiwa ndio jezi zinakuwaga bora kuliko jezi za timu yoyote ligi kuu. Angalia msimu uliopita wameuza jezi sana ni kwa sababu ya ubora wa jezi zilizokuwepo. Sasa unaambia kwamba muda wote kwanza sasa Yanga wanakwenda kutambulisha jezi mpya za msimu wa 2022-2023. Leo kupitia akaunti yao ya Instagram wamepost caption ya juu na ya chini. Chini inaandikwa soon, kwamba muda wote watatambulisha jezi, hashtag return of champion. Wanaweka makombe na medali na power. Lakini pia katika caption ya juu imeandikwa hivi: Young African Sports Club 2022-2023 kits. Alafu GSM soon, kwamba muda wowote watatambulisha jezi zao. Watu wanaweka comment, huyu anasema hivi na huyu anasema vile, lakini kama picha ambavyo inaonekana hapo, hizo ndo jezi ambazo watu wengi wamezitolea kama sample kwamba Yanga hizi ndo jezi ambazo zitatumika kwa msimu ujao ambao tunaenda kuanza, yani 2022 2023. Itazame jezi hizo alafu tuambie yes ndizo zinafaa au Yanga watengeneze nyingine ambazo ni bora zaidi. Tazama jezi za msimu uliopita alafu ni angalia na jezi hizo ambazo zinatolewa mitandaoni kama sample. Unahisi hizo zinastahili au Yanga waboreshe jezi nyingine zaidi? Usisahau kuna jezi zinazotumika ligi kuu, kuna jezi zitakazotumika FA, lakini pia kuna jezi ambazo zinatumika kimataifa. Hizi ni aina tatu ya jezi. Achana na rangi, kuna aina tatu ya jezi. FA kuna jezi zake, ligi kuu kuna jezi zake, lakini pia na kimataifa kuna jezi zake. Sasa hizo unaweza ukaniambia kama zitakuwa ni bora basi zitatumika upande gani. Lakini tukiangalia katika maoni ya mashabiki, mashabiki wengi wamezungumzia swala la jezi. Huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Mfano huyu anaitwa Mose Nsuha anasema hivi, can't wait to see that. Anaweka emoji fulani ya fire. Anaitwa Yuzo Sangali anasema hivi, my team. Lakini pia anaitwa Salafina Yanga 1935 anasema hivi, yes, tuleteni jezi hizo. Anaitwa Official Kaiser anasema hivi, fire. Anaitwa Grishas Baby anasema hivi, so lit. Anaweka emoji za fire afu anaandika kids. Anaitwa The King Early anasema hivi, oh my goddess. Lakini pia anaitwa Steven 9390 anasema hivi, wewe pre season. Lakini pia anaitwa Official Edo 07 anasema hivi, nyie. Anaitwa Michael Ferdinand anasema hivi, asante Mungu ibariki Yanga kwa kila hatua. Lakini pia anaitwa IMG Chicago anasema hivi, zisiwe na misule tu, kwamba zisiwe na misule, nadhani alimaanisha miskule. Lakini pia anaitwa Jija Smartphone Tronic anasema hivi, hapa ndipo mnapo Pigaga za uso ati Simba Sports Club Tanzania, kwamba Simba huwa wanapigwa na hicho kitu, kwamba Yanga wakiamua kutambulisha jezi basi Simba waga wanakaa chini. Anaitwa RD Fabrics anasema hivi, kwani pre-season wapi? Mbona taarifa hamna hadi leo, mnatuvuruga. Yes, hiyo ni taarifa kuhusiana na jezi zinazozinduliwa muda wowote kuanzia sasa ndani ya timu ya Yanga. Kama unavyotazama sample za hizo jezi ambazo watu wengi wanasema hizi ndo zitatumika, wewe unaona hizo zinafaa au zitengenezwe nyingine zaidi ya hizo? Na muda wote kuanzia sasa Yanga wanatoa jezi. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya main comment section. Asante.